Wewe una shida ya ardhi?
Kwanza tulikuwa tuna maeneo ambayo yapo kule Ariazari. Sasa yale maeneo tulimtuma mtu ayasimamie, sababu alikuwa wanadai, kwa sababu kulikuwa kuna migogoro. Sasa akawa amefuatilia yule mtu ambaye ni mjukuu wa huyu bibi hapa, akawa amefuatilia yale mashamba akapewa. Alipopewa aka nani sasa akawa tukawa tunamuuliza haya maeneo umepewa, akasema ndio amepewa yale maeneo, lakini bado sijui kuna nini nini, akawa anatuzungusha. Sasa tukiwa tunamuuliza akawa anazunguka anazunguka hivyo hivyo, lakini baadaye kumbe yale maeneo akawa amepaje, alishapewa yale maeneo akawa anayauza.
Ni ya mjini hapa.
Hapo hapo tuseme ni mjini.
Sasa hapa mmekuja kumuona nani?
Tuliambiwa tulete barua.
Kwa nani? Hebu nione hiyo barua.
Tulishaileta ya kwanza, tukaambiwa turudi Jumatatu, ndio leo.
Siko huko. Hii ndio barua yenyewe.
Ndio.
Ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mtendaji wa mtaa. Kwa nini imeandikwa na mwenyekiti wa mtendaji wa mtaa na sio mtendaji wa mtaa hii barua?
Aliandikwa tulete huko ofisini.
Ndio, pale tuna mtendaji wa mtaa. Wenye viti kwa nini wanachukua jukumu la kuandika badala ya watendaji?
Nadhani inapaswa mtendaji ndo aandike kitambulisho.
Hii nimeona mahali pengi mijini. Halafu mwenyekiti wa mtaa anampa kopi mtendaji wa mtaa. Mkurugenzi, haiwezi kuwa hivyo. Hatutaki mihuri hii itumike kwenye ardhi. Watendaji wa mtaa waandike hizi barua. Sawa? Sasa mwenyekiti anaandika barua halafu anampa kopi mtendaji wa mtaa wake. Huu utaratibu wa wapi? Tunataka watendaji wa mitaa wapewe haya majukumu ili wenye viti wapumzike. Lakini wenye viti hawawezi kuchukua jukumu la utendaji. Tunataka wajibu wa kusimamia ardhi kwenye mitaa wapewe watendaji wa mitaa. Wale ndio land administrators kule wasimamie, kwa sababu wale ni watumishi wetu, wakilikoroga tuna uwezo wa kuwadhibiti, lakini sio hawa. Sasa hii amepewa nani hii mkurugenzi? Hii imekwenda kwa nani?
Naona hii ni copy, itakuwa original imeenda kwa mkurugenzi.
Kama walileta Ijumaa, itakuwa leo ndio imefika labda kwa afisa mpango miji hapa.
Nataka kusema kwa viongozi wote wa vijiji na vitongoji, sheria namba 5 ya mwaka 99 ya vijiji inasema ardhi ni mali ya kijiji. Mali ya kijiji ni tofauti na kuwa mali ya mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti. Kijiji chochote kinachotaka kugawa ardhi kwa mtu au kwa taasisi au kwa kampuni lazima iwe kwenye mkutano. Sio mwenyekiti wa kitongoji, sio mwenyekiti wa kijiji anaamka anagawa ekari 50, ekari 60. Hakuna. Sheria inakataza kwa mtu mmoja mmoja, hata awe mwenyekiti wa kijiji kugawa. Haya ndio yaliyotokea Manyoni. Msiruhusu tena. Na mkuu wa wilaya nakushauri upite kote huko kwenye misitu uwaambie. Hata mikutano hiyo wanapokaa kugawa ardhi ya watu kwa watu ekari 50, 60, wasiitishe kinyemera. Mkuu wa wilaya kasimamie. Ardhi hii haiongezeki, inapungua. Na mtu yoyote, namtangazia hapa, mtu yoyote atakayenunua ardhi mahali popote kijijini eti kwa mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji, imekula kwao, kwa sababu huo ni wizi, umewaibia wanavijiji hiyo ardhi. Unatakiwa wanakijiji wakae kwenye mkutano wakupe hizo ekari 50, 60, 50, 20, lakini sio mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo kama kuna mtu amenunua hiyo ardhi, amenunua.